Bunge, mambo vipi? Nadhani mpo poa na mnaendelea vyema na kila ambacho mnakifanya. Na kwa sasa nimejongea hapa na stori ya mrimbwende na mwana mitindo Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa ana trendi kwa vitu mbalimbali ambavyo anaendelea kuvifanya. Na siku ya jana meneja wa kwake Diamond Platnumz Sallam SK alitoboa siri nzito sana kumuhusu mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto kwenye swala zima la mziki. Of course, meneja huyu wa kwake Diamond Platnumz Sallam SK ametujuza kindakindaki ni nini hasa kilimpelekea Hamisa Mobetto kuingia rasmi kwenye mziki.
Watu wengi tumeona tu vup, Hamisa huyo kaingia kwenye mziki na hatujajua nini hasa kilimuinfluence Hamisa Mobetto kuamua kuwa mwanamziki. Na kwa mara ya kwanza Sallam SK ametoboa siri kwamba kitendo cha mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto kushiriki kwenye ngoma ya kwake Diamond Platnumz aloshirikiana na Mbosso pamoja na Lavalava Jibebe. Hamisa alipewa kipande cha kuimba na ndo kikamvutia mpaka akagundua kwamba ana kipaji cha kuimba. Amefanya haya Sallam SK baada ya kutweet tweet ambayo inasema Hamisa Mobetto alipoingiza voko kwenye Jibebe kipande cha I Like It akagundua kumbe kipaji anacho cha kuimba, mpaka sasa kashatoa single kadhaa. Ameandika haya Sallam SK kwenye ukurasa wake wa Instagram akijaribu kutoa ufafanuzi kwamba ni kipi kilimuinfluence mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto kuchagua kuingia kwenye game ya mziki moja kwa moja. Mind you, Hamisa Mobetto aliwahi kufanya exclusive interview mara tu baada ya yeye kuachia ngoma yake ya kwanza Madam Hero. Alifanya exclusive interview na akafunguka kwa upande wake kwamba kilichomuinfluence yeye kuingia kwenye mziki ni kwamba mziki ulikuwa damuni way before hata huo wana mitindo, kuigiza na vitu kama hizo. She has always known kwamba ana vipaji, lakini most likely alikuwa ana prefer na kupenda zaidi mziki, japokuwa hakupata nafasi ya kujulikana kupitia mziki at first. Na tunajua Hamisa Mobetto alitokea kwenye XXL School Bash, ndo tulimfahamia wengi huko, na akang'ara haswa, na mpaka hivi sasa anaendelea kung'ara daily. Na of course ngoma ya Jibebe ilivyotoka watu wengi sana waliipenda, wakaihusudu, wakaizungumzia na wakafunguka mengi sana kuhusiana na hiyo ngoma, na wengi walikuwa hawajui najua kwamba Hamisa Mobetto alishiriki kwa namna fulani. I Like It ni moja kipande ambacho kilifanya ngoma hii ikawa nzuri. Ukiacha hivyo pia Hamisa Mobetto hakuwahi kufunguka kwa sababu hata hakutajwa kwenye hiyo ngoma, na of course alijitoa tu kwa sababu kwa kipindi hiki penzi lilikuwa limetaradadi, penzi lilikuwa limependeza sana baina yake yeye na Diamond Platnumz, yani mambo yalikuwa shato shato. Diamond Platnumz akienda studio session yupo na Hamisa, wakienda klabu sehemu tofauti tofauti. Of course Diamond Platnumz alimpenda sana Hamisa, tuache masihara. Ilifika mpaka kipindi ikabidi Zari the Boss Lady akubali mahusiano ya Diamond Platnumz na bibie Hamisa Mobetto, na akaprefer kabisa kwamba yes, ikitokea Diamond Platnumz akafanya maamuzi ya kumwoa Hamisa Mobetto, yeye yupo okay na yupo razi kuwa mke mwenza na Hamisa Mobetto. Hili aliwahi kulifunguka mwenyewe Zari the Boss Lady kipindi ambacho amefanya exclusive interview na moja kati ya watangazaji maarufu kutoka huko nchini Nigeria. Aliwahi kufunguka akaeleza kwa uwazi kabisa kwamba baada ya kugundua mahusiano ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto na pia kujua tayari pia kuna mtoto, alikuwa willing kuruhusu Diamond Platnumz amuoe yeye Zari, lakini pia Hamisa Mobetto awe kwa picha. That is how much Zari alimpenda Diamond Platnumz. Lakini sasa pia wengi mpaka kesho wanajiuliza kama tayari Zari The Boss Lady aliruhusu hilo litokee. Ni nini hasa sasa kilimfanya moja kwa moja amue kuchukua vilago na kuamua kumsahau kabisa Diamond Platnumz? Cause ile rose aloitoa Valentine ilikuwa ni noma, imekuwa rose ya kihistoria. Lile ua limekuwa la kihistoria, every time watu wanalikumbuka sana. Ni ua ambalo mpaka kesho watu hulizungumzia, hasa hasa anapofika msimu wa Valentine linakuwa kwenye midomo ya watu sana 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 sana. Mkiacha hivyo, tuachane na hayo kwa sababu hayo sio yalonileta hapa. Hapa tunaongelea kipaji cha Hamisa cha kuimba. Baada ya Like It, sasa Hamisa Mobetto akaamua sasa kujikita rasmi kwenye mziki, akatoa ngoma yake ya kwanza ya Madam Hero, lakini pia ilifanya vizuri sana, ikampa jina Hamisa Mobetto hasa pia kwa sababu kipindi hiko wakati anaiachia hii ngoma alikuwa anapitia magumu kwa sababu design fulani kama familia ya Diamond Platnumz ilianza kumkataa mtoto wake, I mean Dylan, na ikampa msukumo Hamisa Mobetto wa kufanya vitu zaidi na mpaka akaja kuachia baadhi ya vibao ama ngoma ambazo zilifanya poa zaidi na zikampa majina. Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kutoka kwa Hamisa Mobetto ni Ex Wangu ambaye aliiachia mwaka jana. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kwa Hamisa Mobetto na pia ikamfanya akapata mashavu mengi sana. Ukiacha hivyo pia ikapata views wa kutosha tu huko kwenye ukurasa wa YouTube na vitu kama hizo. Of course, ngoma zingine pia ni kama ila aloimba na Christian Bella alishirikishwa Bossy, lakini pia ni nzuri sana, wengi waliipenda na wakasema kipaji kipo. Zo pia amekuwa akipitia ups and downs za hapa na pale. Kuna baadhi ya watu wamekuwa design fulani kama hawauelewi hivi mziki wa Hamisa Mobetto, na mostly wamekuwa wanatoa komenti mbaya wakidai hawaoni kabisa anachokifanya Hamisa kwenye mziki, na wengine wakienda viral zaidi na kumwambia anachotakiwa kufanya ni kujikita zaidi kwenye masuala mazima ya mitindo, kwa sababu huko ndiko anakoweza zaidi na anakofanya vizuri zaidi bila ya kuwa na kipingamizi chochote kile. Sasa we mtizamaji, una maoni gani kwenye haya ambayo watu wanayasema kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na talanta ya kwake Hamisa Mobetto kwenye masuala mazima ya kuimba? Fanya kunambia chochote kile unachokifikiria kuhusiana na mziki wa mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto hapo kwenye hilo box la maoni. As you know, maoni yako wewe mpenzi mtizamaji ni muhimu sana na daily nitakwambia huwa ninayahitaji sana. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kukusihi wewe mpenzi mtizamaji usiache pia kuendelea kubaki nami hapa hapa kwa kufanya kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao na kupenda sana na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa heri.